Suala la kujumuika kuomba dua. Suala la kujumuika kuomba dua. Watu wakati mwingine huenda wakajumuika kuomba dua. Hukumu yake nini? Hukumu ya watu kujumuika kuomba dua. Rawa al-Imam Ibn Abi Shaybah fi sunani an Abi Uthman. Ibn Abi Shaybah amepokea katika Sunan, kitabu chake cha Sunan, Sunan Ibn Abi Shaybah, bi isnadin hasan, kutoka kwa huyu tabi'i anaitwa Abu Uthman. Abu Uthman aliandika kwa, anasema Abu Uthman, kataba amil li Umar ibn al-Khattab, mmoja katika wale waajiriwa, wale watu waakilishi wa Umar bin Khattab. Umar bin Khattab alikuwa na wale ummal. Ummal ni watu aliowakalifisha kumrepresent, kumwakilisha Umar bin Khattab sehemu zingine za miji. Umar yuko Madina, ana utawala wake Iraq, ana utawala wake Misri, ana utawala wa Kiislamu huku Sham na wapi na wapi. Sasa katika hii miji ambayo Umar hayuko, kuna mtu ambaye aitwa Amil, mwakilishi wa khalifa, mwakilishi wa kiongozi wa Waislamu, wale ummal. Sasa yule Amil moja katika wale ummali wake akamwandikia barua Umar bin Khattab, akamwambia katika barua ile, inna hahuna qauman, hapa nilipo mimi kuna watu wanafanyaje? Asema yajtamiuna, watu ambao wanakusanyika. Wanapokusanyika wale watu, yad'una lilmuslimin, wanaombea waislamu dua. Watu wanaitana, wanakusanyana, jamani kesho tukutane msikitini, hapa msikitini tukutane jamani, najtami. Najtami ala madha? Najtami ala dua. Nad'u liman? Nad'u lilmuslimina, yad'una lilmuslimina walil amir. Wanaomba dua kuwaombea waislamu na kumwombea amir, kiongozi wa waislamu. Dua. Dua hiyo maionaje ya ikhwan? Dua ya khair ama si dua ya khair? Dua ya khair. Hada dua tayyib. Yad'una lilmuslimin. Waislamu wana matatizo, waislamu wana mambo ya dhiki, waislamu wana mambo ya balaa na misiba mbalimbali, na kadhalika. Kiongozi wa waislamu anafaa kuombewa. Fayajtami'un, wanakusanyika. Sasa yule Hamil akamwandikia Umar bin Khattab haya yanayojiri pale katika ule mji yeye aliko. Amwambia inna ha huna qauman yajtami'una fayad'una lilmuslimina walil amir. Umar ibn Khattab akajibu, akaregesha jawabu ya barua, akamwambia an aqbil ilaina wa aqbil ma'aka alqawm au aqbil bihim, njoo kwetu, ukishapata barua hii report uje hapa kwangu, wa aqbil ma'aka alqaum, na uje nao hao watu ambao umewataja wanafanya hivi na hivi na hivi, uje nao wewe, njoo na hao watu. Barua ikafika kwa yule amil. Alipopata barua, an aqbil, njoo, wa aqbil ma'aka alqaum, na uje na hao watu, kule kwa Umar bin Khattab Madina. Akawaambia jamaa, twendeni, twaitwa, kuna nini, tutakwenda kujua kule mbele. Wakenda msafara, wakafika kwa Umar. Alipofika kwa Umar, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala lilbawab, akamwambia yule bawabu yake wa mlangoni, amwambia a'idda li sautan, nitayarishie bakora. هذا عمر بن الخطاب معروف يا اخوان، معروف. فلما دخل عليه القوم، walipoingia tu jamaa wale, akaingia yule amil akamtambua, haya huyu ni yule amil aliyemtuma aliyeandikia barua, amwambia kaa huku. Akakaa yule amil, jamaa wakaingia. Falamma aqbala alqaum, jamaa walipoingia, aqbala alaihim darban bisawt au aqbala ala amirihim darban bisawt, akaanza na yule amiri wao, yule kiongozi wao, darban bisawt, kuanza kuwatandika moja baada ya moja, tandika bakora, ta ta, haujajua kuna nini, hakuna maelezo, ta ta, tandika bakora. Limadha ya ikhwan? Limadha? ليش عبد الله؟ Ha? Kwa nini aliwatandika Umar bin Khattab? Ibtidaa fi din.
Hadha ibtidaa fi din, mnazusha mambo katika dini, hamna, hayamo katika dini. Wala sisi, Umar bin Khattab katika nafsi yake anasema sisi wanafunzi wa Mtume alayhi salatu wasalam, sahabatu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mambo haya hatuyajui, hamna. Kwa hivyo huu ni uzushi mumeuleta katika dini, la yujad fi din. Na hatua ile aliyochukua Umar bin Khattab alichukua hatua kali. Limadha? Kwanza Umar bin Khattab anajulikana. Umar ibn Khattab anajulikana si mtu wa kusema, si mtu wa maneno, ni mtu wa as-saut fi yadi. Bakora. Wewe ukicheza tu ni bakora. Aingia msikitini akuta jamaa wankaa asubuhi. Wankaa jamaa asubuhi waomba, waomba. Nyinyi mwafanyaje? Sisi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Muomba nini? Tuomba riziki, tuomba mali, tunkaa tuomba sisi. Muomba vizuri sana. Akaingia nyumbani kwake akaja na bakora. Moja baada moja bakora. Pale msikitini. Ndio lugha ya Umar bin Khattab. Anajulikana ya ikhwan. Na ndivyo watu walivyoumba. Hakadha khuliqa Umar bin Khattab. Hazm, sarama, ni ukali ambao unasimama juu ya haki. Walimadha walihadha sumia bimadha luqiba bimadha alfaruq alladhi yufarriqu baina alhaqi walbatil. Alfaruq ambaye anapambanua baina ya haki na batil. Paka Mtume alayhi salatu wasalam akaomba kwamba Umar ibn Khattab mmoja katika hawa Umar wawili wasilimu, ili Uislamu upate kuwa na nguvu, kwa sababu akiingia katika dini ya Uislamu Umar ibn Khattab, bila shaka Uislamu utakuwa mbali. Yafruqu bihi Allah subhanahu wa ta'ala, yafruqu bihi Allah baina alhaqi walbatil wa baina sawabi wal khata. Akachukua msimamo huu na akachukua hatua hii Umar bin Khattab, kwanza kwa sababu yeye mwenyewe asli yake ni mkali, asli yake ni sarim, asli yake ni hazim. Hazim Umar bin Khattab hana mambo ya upuzi, hana mambo ya kucheza cheza. Thaniyan liyasudda hadha albab, ili apate kufunga kabisa mlango huu wa ibtidaa fi din. Funga kabisa mlango huu, hakuna mambo haya ya ikhwan. Kwa hivyo kumbe kutokamana na mafundisho haya ya ikhwan, kutokana na hadithi hii fi Sunan Ibn Abi Shayba, na hadithi hii inatokana na Abi Uthman, kumbe ya ikhwan si sawa na ni makosa waislamu kukusudia kukutanika kuomba dua. Kukusudia la yajuz, bid'a fi din. Kwa hivyo sisi tukipatikana na matatizo yetu halafu watu waambizana jamani basi kulingana na matatizo basi hakuna njia nzuri isipokuwa kuomba dua. Kwa hivyo sisi tuwawalika kesho dua ni siku ya maombi, kesho tutakusanyika tuomba, kesho tuomba. Hadhi bid'a fi din. Na bahati yao na ole wao watu hao, Umar bin Khattab hayuko. Maana angekuwa yuko tu akasikia maneno kama hayo basi kaeni tayari tena pale pale nyinyi mkiomba pale yowajia Umar bin Khattab, nyinyi maomba, akaeni hapo hapo na kwenye maombi yenu, aanze moja moja, saut saut saut, kila moja. Bid'a fi din. Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad. Kilahuma min hadithi Aisha rawahu Muslim. Hii ni kuhusiana na dua, maombi. Walakini ikhwan, msije mkafahamu kwa makosa. Dua, watu kukusanyika kuomba, kuna aina mbili. Kuna ile watu kukusudia kuomba, yani watu watangaze, watu wapange, waelezane, tutumiane message katika WhatsApp na katika simu, jamani kesho ni siku ya maombi, tukutaneni, kesho ni prayer day. Hilo ndilo ambalo halimo. Lakini dua ikiingiana li'aridh au musadafatan, kwa njia ya musadafa. Musadafa ni vipi au bil'aridh ni vipi? Watu wamekusanyika kwa lengo lingine, mathalan lengo la ta'lim al-ilm, au lengo la kusoma, au lengo la kufanya jambo lolote ambalo ni sawa zuri lina manufaa ndani yake. Kisha baada ya lengo lile watu waseme jamani tuombeni. Hadha jaiz wala mu jaiz? Hadha jaiz. Bal baadhi ya wanazuoni wanasema bal huwa mustahab لأنه مأثور عن النبي صلى الله عليه وسلم. Alikuwa akiomba wakati mwingine baada baadhi majalisihi, baada ya majlisi zake za kusomesha au majlisi zake alizokuwa akikaa na sahaba, baadhi ya zile majalis Mtume alayhi salatu wasalam kana yad'u, alikuwa akiomba Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, kama qala Ahad as-sahaba Ibn Umar na wengineo anasema qallama, mtume ni uchache sana alikuwa akitoka katika majlis bila ya kusoma maneno haya. Hadha ma'thur ani nabii sallallahu alaihi wasallam, lakini iwe inaingiana kwa lengo lingine. Sio kama tuko pamoja ikhwan? Yani tumekaa sisi, tumekaa tukazungumza tukazungumza, sasa baada al-majlis hal يجوز أن ندعو؟ نعم يجوز. Inafaa kuomba, bal yushra, bal yustahab عند بعض العلماء، يستحب أن ندعو لأنه مأثور عن النبي صلى الله عليه وسلم. Lakini ile watu kukusudia kuomba ndio ambayo haifai. Sio kama tumeelewana ikhwan, maneno haya yako sawa kabisa. Tayeb. Kwa hivyo haifai kumleta mwalimu nyumbani aje asome na watoto wa madrasa. Yajuz wala ma yajuz? Hadhi sunna min sunan nabii sallallahu alayhi wasallam au ibtida' fi din. Tusemeni kweli ya ikhwan, tusemeni kweli, hii ni dini. Dini haina mujamala, dini haina kuangalia hivi na kusema hivi na kuogopa. Dini ni ukweli. Dini ni al-furqan baina al-haqqi wal-batil. Haya maneno tushayasoma, tushayasikia. Sasa ile kuleta mwalimu nyumbani asome, mwalimu pamoja na watoto, haya njooni bana mtuletee mtuombee dua nyumbani. Jaiz wala ma jaiz ya ikhwan? هذا اجتماع على دعاء أو لا؟ هذا اجتماع على دعاء. اجتماع على دعاء ما يجوز. Kwa sababu hawa ukiwaleta pamoja nyumbani wanakuja kwa lengo la kuomba dua. Ile watu kukusanyika kwa lengo la kuomba dua ndilo ambalo halimo, hamna lile. Sio kama iko wazi ikhwan? Tuelewane vizuri maneno haya. Ni jambo ambalo limeenea. Kwa hivyo ni muhimu, na ni muhimu waislamu tuelezane, tufahamishane, tuelimishane, kwa sababu dini ni pana na dini iko wazi. Ad-din qa'im ala dalil. Ad-din qa'im ala dalil ya ikhwan, ni dalili peke yake dini. Hakuna masala ya mimi twaona, sisi twadhani, tumeona wazee wetu, sisi jambo hili tangu sisi tuzaliwe tumeliona. La, mambo haya hakuna. Inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun au muhtadun, ghair mawjud. Aina dalil? Kuna tawasuli. Tunajua tawasuli ya ikhwan. Haya. Sasa hii ni watu kukusanyika pamoja. Watu waitana pamoja namna hiyo, wakakaa, wakaomba, wakaomba, wakaomba. Hii ndio ingia katika haya ambayo tunayazungumza. Lakini kuomba dua watu wakiwa pamoja baada munasaba muayyana, hadha jaiz. Usije ukasema mbona tukatazwa kuomba dua kwa pamoja ikhwan? Hamjakatazwa. Lakini ile watu kukusudia kukutana kuomba dua. Kwa hivyo masala haya yawe wazi, yaeleweke, hii ieleweke pahali pake na hii kadhalika ieleweke pahali pake, na kila kitu iweke pahali pake ili Muislamu apate kujua njia iliyo ya sawa.